Ukiwa kwenye mazungumzo rasmi, hapa nazungumzia official meetings za ofisini, business convos, mazungumzo rasmi ya kibiashara au official convos za ofisini. Alafu yule mtu unaongea naye anaongea Kiingereza haraka, anatiririka, yani unapata sentensi mbili, sentensi tatu, yeye yupo sentensi ya 10, wewe ndo kwanza upo kwenye sentensi ya pili. Ukiwa kwenye hali kama hii, kosa ambalo hutakiwi kulifanya ni kumwambia aongee taratibu. Usimwambie "speak slowly", usimwambie "come again, come again" zisiwe nyingi au "sorry sorry" zisiwe nyingi. Badala yake inabidi ufanye mambo yafuatayo. Nitaelezea kwa kumention hapa kwa sababu muda hautoshi, lakini nitaelezea zaidi kwenye caption hapo chini, so msome caption hapo chini kuelewa vizuri zaidi. Kitu cha kwanza ambacho inabidi ukifanye ni kuuliza kile ambacho hujaelewa. Bora maswali kuhusu kile alichokizungumza yawe mengi kuliko kumwambia "come again, come again" nyingi. Kitu cha pili ambacho inabidi